Kuna muda maisha ni kama mbio za riadha, hauhitaji kukata tamaa mpaka ufike mwisho wa mstari, na huenda yule aliyeanza kwa kasi ndogo akiwa nyuma ndiye akawa mshindi tamati mwa mashindano. Hivi ndivyo ambavyo Simba Sport Club unaweza kusema walianza michezo yake ya kimataifa ya ligi ya mabingwa CAF Champions League hatua ya makundi, michezo mitatu mfululizo kushindwa kuondoka na pointi 3 kwenye hata mchezo mmoja na kushuhudiwa wakishika nafasi ya mwisho kwenye kundi lao. Lakini kumbe ilikuwa ni kama riadha, hawakukata tamaa, walijua haijaisha mpaka iishe. Na kweli alhamdulillah, dua za wanamsimbazi wana Lunyas kwa Rabi zikafika. Tarehe 19 Disemba, mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Athletic Club uliochezwa kwenye jiji la Bandari Salama, Dar es Salaam, unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya Simba kuondoka na pointi 3 muhimu kwa jumla ya magoli 2-0 na kukwea hadi nafasi ya pili ya msimamo wa kundi lao kutoka nafasi ya mwisho. Lakini pia anaweza kusema kijiko kimoja cha sukari kwenye chai huenda kikaongeza ladha ya kipekee sana kutoka kwenye uchungu hadi utamu, mithili ya halwa na tende kwenye gahawa. Na hivi ndivyo ilivyo sasa baada ya ujio wa mwalimu wa boli raia wa Algeria Abdelhak Benchikha ndani ya klabu ya Simba Sport Club, ambapo kwa sasa ni kama utamu wa sukari kwenye chai umekuwa ni halisi baada ya Simba kuonja ladha ya ushindi wa kibabe mbele ya Wydad Athletic Club, mabingwa mara tatu wa CAF Champions League, klabu yenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika. Utamu mwingine ambao Simba wanaupata sasa baada ya ujio wa kocha Abdelhak Benchikha ni ubora wa viwango wa baadhi ya wachezaji wao, hususan wale waliowakatia kabisa tamaa na kuona kuwa walipigwa kwenye dirisha la usajili, kumbe la hasha, na wao walikuwa bado hawajaamka, ni kama walikuwa nyuma kabisa kwenye mbio za riadha, ila sasa ndio vinara na wakombozi wa ng'ambo wanaoibeba timu ya Simba mabegani mwao. Hapa namzungumzia mchezaji Wille Somba Onana ambaye kwenye mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club hapa nyumbani ndani ya dakika 60 alizocheza alipiga mashuti matatu yote on target na kufunga magoli mawili, akifanya dribbling 5 na akitengeneza nafasi moja ya goli, huku akionyesha uwezo mkubwa tangu ajiunge na Simba msimu huu. Na upande mwingine ni wa golikipa raia wa Morocco Ayub Lakred ambaye kwa sasa ndani ya klabu ya Simba ni kama almasi. Hakuna tena mwenye hofu na kazi ya mikono yake baada ya kazi kubwa aliyoifanya pale Marrakesh Morocco ya kuokoa penati ya mchezaji kiongozi wa Wydad Athletic Club Yahya Jabrane katika michezo minne ya CAF Champions League ambayo Ayubu ameanza langoni, ameondoka na clean sheet katika michezo miwili, save za maana 12, akiokoa penalti moja na akipiga pasi zilizokamilika 40. Mbali na hao, lakini pia ni rotation ambayo mwalimu Benchikha amekuwa akiifanya ndani ya kikosi chake, hata wale waliokuwa wakikalia mbao ndefu akina David Kameta, Israel Mwenda, Abdalla Hamis nao wanacheza kwa sasa tena katika mechi kubwa. Yani hapa ni kama ameondoa kabisa magugu kwenye shamba lake la ngano. Benchikha bwana, unastahili sifa zako. Tamati niseme, licha ya dhoruba na gharika kubwa kutaka kuisomba klabu ya Simba, lakini bado safina yao ipo imara, jahazi lao bado lipo kwenye mwambao salama, na mwalimu Benchikha ndiye nahodha wanayemtegemea kuwafikisha nchi ya ahadi yenye asali na maziwa, baada ya ndoto za wanasimba wengi kufifia na kuamini hawatoweza kufika popote kwenye hatua hii ya makundi ya CAF Champions League. Amani sasa ni kama imerejea mitaa ya Msimbazi, lakini dua na sala za mashabiki zinahitajika kwa timu yao, maana ndiyo kwanza vita imeanza. Mwisho wa safari hamjafika. Kuna Wydad na Jwaneng bado wana nafasi pia ya kufuzu hatua ya robo finali, huku ASEC Mimosas wao vita ya makundi wameimaliza baada ya michezo minne kukusanya alama 10. Hapa wanasimba ni wakumbushe nguzo 5 za Simba imara alizozisema mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Hassan Dalali, ambazo ni wazee, wanachama, mashabiki, wachezaji na benchi la ufundi. Kazi ni kwenu sasa kuendeleza mlipoishia, ikiwezekana mfike mbali zaidi kimataifa, maana wanasema farasi sio punda, ukimpanda ni mwendo wa kudunda.